Mtoe malaya, mtoe!
Bwana Melina, tena kwa makini sana. Huyo mnayemzungumzia nyie Susan hapa nyumbani kwangu sitaki kumuona akikanyaga, na ole wake akanyage. Naambia hamtuamini, nitampeleka gerezani akaozewe.
Niache niongee. Acha niongee hata kama nitakufa. Nife tu mwanangu.
Ushindwe, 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 ushindwe.
Sijui Makanyaga, sijui Makagere, sijui haitu hilo jina. Jina yake Zozo. Pale ukigonga unampata.
Sawa, una uhakika lakini?
Nakwambia.
Sawa. Chukue Solita, mtoe, mwambie kila kilicho chake, nguo zake vinavyomhusu, atoke navyo vyote na asibakishe chochote, maana hatorudi humo ndani. Sawa? Haya, faster.
Fundisha adabu, mbwa wewe. Mbwa kabisa.
Kwa nini mnanipangia mimi maisha yangu?
Nakuuliza mimi sina akili Dennis?
Mama niwie la kwenye hili kwa sababu umeingiliana na hao wajinga. Mnaniingiliaje maisha yangu kiasi hiki? Acha mimi niende, nimekuja tu nikusalimie kwa sababu kama unavyonipenda na mimi pia nikasema nionyeshe upendo wangu kuja kusalimia.
Asante. Mimi sijibu.
Talaka yake au mimi niondoke. Kwa sababu siwezi kuishi chini ya kivuli cha mtu.
Mwanangu nimempeleka boarding akasome shule na awe na akili vizuri. Umeelewa vizuri?
Hapa tunazidi kupendeza, mchungaji umekubali. Namshukuru Mungu. Karibu sana.